NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hikmatul yawm, hekima ya leo. Ridhika na kile ambacho unacho na usitake kuvipata vyote kwa muda mmoja. Anasema mmoja katika wenye elimu na wenye hikma, anasema saghirun yashtahi kibara, mtoto mdogo anatamani awe mkubwa. Wa sheikhun, na mtu mzima, yabtaghi sighara, anatamani arudi utotoni awe mdogo tena. Wa khalin yartaji amala, na aliyekuwa hana kazi anatamani awe na kazi, anatarajia kupata kazi. Wa dhu amalin bihi dhajira, na yule ambaye ana kazi bihi dhajira, zile kazi zake zishamchosha, anatamani awe aziache, lakini kwa vile ile kazi yake inamsaidia kupatia riziki, ndio maana anabakia nayo. Anasema wa rabbul mali fi ta'bin, na mtu mwenye pesa tajiri yupo katika mashaka, katika tabu. Wa fi ta'bin man iftakara, na fakiri ashachoka na ule ufakiri wake. Manake huku mtu mwenye pesa anapata tabu na fakiri naye anapata tabu kwa ufakiri wake. Manake kila mmoja anapata tabu kwa upande wake. Kwa kila mmoja anatakiwa aridhike na alichopata. Mshairi akamalizia kusema fahal haru ma'al aqdari, je, watu wameenda sawa sawa na kadari za Allah, yani sawa sawa na majaliwa ya Allah, au hum amhum hayyarul qadara, au watu hayyarul qadara, wameyabadilisha, yani wameenda kinyume nyume na hizi qadari za Allah. Maana asili yake ilikuwa mwenye kazi aridhike, aipende ile kazi yake, aliyekuwa hana kazi aridhike na ile hali alionayo, atafute kazi, lakini aridhike na ile hali aliyokuwa nayo. Lakini kila mmoja sasa hivi hali aliyokuwa nayo anaona mashaka tu hali aliyokuwa nayo. Hii yote tunatakiwa tushikamane na vitu ambavyo kateremshia Allah. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.